Kipolo. We anko Kipolo. Polo. We anko Kipolo.
Nani? Nani?
Vipi?
Yaani bwana, kilichotokea jana huwezi amini, yaani ni mazali juu ya mazali, yaani mpaka unaoona hapa bado pochi imejaa. Sijawahi kunywa pombe mimi nikazima, leo jana nimezima. Jana ilikuwa zali la mentali, yaani pochi nene.
Kwa hiyo si tunaenda nyumbani kwangu au?
Hapana, kabla ya kwenda kwako nimekuambia pochi imejaa. Hapa twende kwanza tukanywe supu, pochi nene. Ngoja niinuke, pochi nene, pochi nene, tunaenda kunywa supu, mambo mengine yanafuata. Sawa? Haya, twende kwanza. Ngoja nichukue nguvu yangu, naenda kwanza kwenye supu, nichukulie viatu vyangu, mimi ndo tajiri.
Wabariki vipi?
Uko bro?
Ah, fanya hivyo basi.
Wanakuwaje? Yaani blaza hapa kila tukikutana lazima ila kuna 2000 hapa.
Kweli
Kia nini? Si unajua nini tena?
au sio? Ndio umeamua hivi leo mdogo wetu?
Mazingira sio niko naingia jobu hivi. Blaza samani. Naomba kidogo tuzungumze. Blaza samani. Unajua nimekuita hapa nipoteze muda kidogo.
Hmm?
Kiufupi ni kwamba blaza, unajua sisi ni binadamu. Wasema mpaji ni Mungu. Mungu anayejua njia yako ya baadaye na ya sasa hivi, kwamba lengo la baadaye mimi ni lipi na kwako wewe ni lipi. Unajua mimi nakujua toka hapo awali, toka wazazi wako mpaka walivyoondoka, wameacha nyumba pale, wameacha viwanja. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho wewe kama wewe unaweza kutengeneza familia ukawa na mke wako. Naweza kushauri, yaani ushauri wangu yani kwamba blaza, uache kukaba, uache wizi.
Wewe nishai kukukaba mimi?
Hapana, unajua wewe ni mtu mzima. Wewe ukiacha na wale wataacha.
Na mdogo wangu muda wote unakuja kunisimamisha unaongea upumbavu tu yani. Kwa hiyo unanipangia mimi namna ya kuishi au sio?
Samahani kama nilikuwa nakukwaza.
Hamna cha samani wala cha nini yani. Wewe kwa wewe mimi ninavyoishi mimi wewe inakuuma yani, unaona nafaidi sana au sio?
Mazumuni sio kwamba inaniuma, yaani naona kwamba unapotea, njia ambayo unapita sio sahihi.
Wewe unaongea pumba sana mdogo wangu, hebu potea basi. Potea basi. Unachukulia mikoroni ni mdogo wangu. Kwa huyu mtoto vipi huyu?
Wanaongea nini huyu?
Mdogo analeta mambo ya kishamba sana, eti anasema sisi tunaiba, sisi tunawakaba.
Kumbe mwenyewe nyungwe. Hapo wenyewe kuja hojae kwenye 18 zetu wewe.
We mchumba tu sumbui shambani.
Unaona huko huko wanangu hapa dharau hizi ujomba, si unajua? Mimi naenda huko huko.
Sema nini achana naye.
Eh?
Achana.
Unaongea tena. Wewe.
Atajaa.
Mjomba na bahati wewe.
Atajaa yule mjomba.
Sema kwa heshima tu.
Wenyewe.
Karibuni.
Asante. Sasa habari yako? Sasa sikia, doni imeingia, tuwekee supu.
Weka supu.
Supu ya nini?
Supu ya nini? Wewe unauza supu ya nini?
Kuna supu ya maharage, ya nyama imeisha.
Ya nyama imeisha? Hata kama nyama imeisha kuna nini tena?
Tukae bwana, tule hivyo hivyo, sisi tunakula tu hapa chapati na maharage, tunaenda zetu nyumbani.
Haya, sasa weka basi hiyo supu na maharage.
Haya, karibu.
Asante, weka hapa. Kaa hapa. Asante, mimi nakaa hapa.
Chapati ngapi?
Weka oh, nakula chapati ngapi?
Moja. Na wewe?
Mimi nakula chapati mbili na maharage. Mimi ndo doni dunia nzima. Samahani. Oh mama, usahau pilipili. Weka na pilipili. Leo safi sana. Huyo mama hela. Mwambie afanye haraka bwana. Leo nataka nithibitishe dunia nzima haina hela kama mimi. Mimi nina hela. Yaani maharage nakula maharage kabla ya kula supu. Mtu mwenye hela zangu. Sasa mbona uongei kitu? Ongea, unataka nini? Soda, bia unakunywa. Hela mimi ninayo. Wewe leo umekutana fuko la hela.
Kweli, karibu.
Asante. Naomba pilipili.
Sasa pilipili na maharage.
Pilipili inakaa vizuri sana. Pilipili. Pilipili kiboko ni maharage. Hivi nakula. Asante dada. Pilipili sijaona.
Ngoja nakuletea.
Siogope. Wewe kula. Hapa mimi ndo raha duniani. Pote hapa najua mimi nani. Ukitaka bia agiza, ukitaka pombe agiza, ukitaka soda chukua. Hapa pote wanajua mimi ni nani. Hela ninayo.
Kweli?
Kweli kabisa. Kukulisha maharage sio kama sina hela. Wewe mwenyewe umeona tulivyohangaika. Supu hamna.
Lakini tukitoka hapa tunaenda na nyumbani kwenye yale mambo yetu.
Kwenye hilo usijali, mimi ndo doni mwenye hela zake duniani.
Haya bwana.
Hata hivyo ni kushukuru. Usingeniamsha. Usingeniamsha pale ningekuta hata haya maharage yameisha. Hapa nasikia burudani. Burudani kabisa. Sasa niko sawa. Kama upo tayari tulipe tuondoke. Sasa Fanya vizuri.
Hela basi tuondoke.
Sawa. Wewe umeondoka? Leo tupatie totali. Sasa kwani bei gani?
Nakudai 1800.
1800. Hela inayo, pesa ninayo. 1800. 1800. 1800. Mbona sielewi? Ona, sasa hela nishakupa.
We, haujanipa hela mimi.
Nitakupa. Fanya hivi. Wewe shika kwanza 500. Maana hapa mimi na 500. Nyingine nitakupitishia.
Tena usinitanie.
Kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Mimi nimelala na hela. Sijui hela zimepeperuka. Mimi sijui.
Sasa kama uelewi mimi nikusaidie.
Mimi nimelala na hela nyingi. Nashangaa sasa hivi naona 500. Hii ni shilingi ngapi? Hebu angalia hiyo hela. Niokote, angalia hiyo hela. Nimelala na hela nyingi naunga na 500. Ndio nini? Hela.
Wewe kaka sikia. Naomba hela. Nakudai shilingi 1800.
Sawa.
Haiwezekani unigaie shilingi 500.
Sawa.
Najua, lakini sasa ndo bahati mbaya mistake zimetokea. Sasa mimi
Wewe dada, tuwaelewi mnajua.
basi fanye hivi samani dada, ndivyo alafu nenda kukupa mbele.
Hivi unajua kama mimi sina hela hapa? Sasa ulisemaje tuje kula wakati huna hela?
Mimi mwenyewe sielewi, mimi nimelala na hela, nimelala na hela, sijui zimepeperuka vipi.
Wewe hakuna cha hela, kaka naomba hela. Sintani. Naomba hela.
Sasa mimi hapa nafanya basi, nitakupitishia.
Unipitishie vipi mimi sikujui?
Ndio tunajuana leo. Leo sisi ndio tunajuana, kwani si ndio anatujua leo wewe?
Ona naomba hela.
Kwa hiyo wewe hauna hela kabisa.
Fanya masiara nitafungia humu ndani.
Asa dada yangu, yani mkabe huyo, maana yeye ndio bosi, yeye ndio kanileta hapa tuje kula. Tena yeye ngoja mimi niondoke zangu.
Sasa subiria nimweke huyu hapo.
Sasa wewe angalia tena mhudumu anakuwa mtemi.
Ah, wewe.
Toka.
Ah, hebu ingia ndani.
Wewe mhudumu. Sasa toka ile mhudumu anakuwa mtemi. Ndio unaniweka.
Najua leo unaleta masiara kwenye kazi.
Ndio unaamua kunaweka sema.
Ukipata hela utatoa.
Sasa hela ndani mimi napata wapi mhudumu? Wewe. Yeye ndio nitoka. Mimi huko hela ndani napata wapi? Wahudumu kama hawa, angalia nishakuwa jela. Yaani jana nimekawa, leo naingia jela. Kweli sina bahati mimi. Mimi siku zote majanga tu. Haya kwa sisemo. Sasa haya. Sawa. Kule ndiko kwenye zamani. Nyumba sio nyumba mama Mungu. Yeye kabisa. Yeye mwenyewe. Dada, habari?
Nzuri za kwako.
Au za kwangu mimi ni nzuri. Dada, umependeza. Hivi unanikumbuka?
Nani vile?
Mimi ngoja nikukumbushe. Mimi nilimizaga mgonjwa yule aliyezaa usiku, alizaa ibakwa, aliyebakwa usiku.
Ah, nimekukumbuka ndio wewe.
Ndio mimi hao.
Nani vile?
Mimi naitwa Kipolo.
Nakuona umependeza.
Iliyo kawaida yangu kupendeza kila day, kila day mimi ninapendeza. Sasa hapo mnesi, naomba nikuombe kitu, nataka nikupe zawadi kwa kazi unayofanya nzuri sana. Mimi mwenyewe navutiwa binafsi, kwa hiyo nimependa nikupe zawadi.
Zawadi.
Ndio.
Sawa.
Umekubali?
Ndio.
Asante Mungu amenikubalia mtoto. Mtoto anataka zawadi. Zawadi yangu ni ndogo, lakini naomba tu uipokee.
Amna, hii baki nayo.
Hapana, wewe chukua, mimi ndo nimekupa zawadi. Hicho hicho kidogo kipokee.
Hamna shida, lakini hii hapa itakusaidia wewe.
Hapana, ngoja kwanza. Kwani si ulinikubalia nikupe zawadi? Hiki ndo uwezo wangu. Kwa hiyo wewe naomba upokee tu kama zawadi yangu kwako. Mnafanya kazi kubwa sana. Kwa
Sawa. Ah, ila asante.
Umekikubali? Hicho hicho kidogo kipokee. Mungu atanipa kikubwa, nitakuletea. Kidogo kitakusaidia pia. Asante sana.
Haya, poa. Mungu akubariki.
Nzuri kweli. Nadhani anakuwa ananipenda, maana zawadi ameitamani.
Sema unajua nini brother? Sema naona maisha tunaishi sio kabisa.
Vipi?
Hivi unaonaje tukaachana na kukaba hivi?
Tukatafuta kazi yenye maana ndio tuingizia hela.
Mtoto acha noma, hii ndio kazi yenyewe.
Mimi aliwaza. Mimi
Wewe, njoo hapa wewe.
Kwani hao ndio wale wale au ni wengine?
Oa mari, tumchukue Watu mchukue. Wa njoo hapa basi wewe.
Oh, simpeke jibu.
Oh, unazingua.
Tulia basi, nakuja mwenyewe. Sasa
Njoo basi wewe.
kwani nyinyi ndio wale wale au nyinyi wengine?
Oe, achana naye babu mlevi hana hela huyo.
Achana naye vipi mari babu huyu? Mimi namchukua huyo.
Umefukwa jana usiku hana hela.
Oh, acha noma, mimi namchukua huyo.
Kumbe nyinyi ni wale wale.
Wa njoo basi hapa wewe.
Oa. Oa mlevi, ondoka hapa.
Bora na huruma.
Tea basi, ondoka paka tukufokoe au.
Hamna wewe.
Au ni mruhusu kamanda hapa kusalandie wewe.
Acha noma mtoto.
Walevi hawana hela mjomba wangu. Unahangaika na walevi baada ya kutafuta.
Oa mjomba ile hela.
Lakini si mtoto wa shule yule. Ndio nachukulisha kama hivi mjomba wangu. Ndio unachekesha.
Sawa.
Madam subiri hapo. Mwanangu. Vipi?
Salama.
Mara usiku wa manane unapita mitaa hii hapo afu uko peke yako. Unaenda wapi?
Naelekea nyumbani.
Nyumbani saa hizi? Ah, jamani.
Wadogo janja,
Samahani. Oya.
msogeze huko.
Sikia si madam.
Sawa, sawa, ongea.
Sikia. Hapo kuna
Unamaanisha?
Oa mbona imba sana taarabu hapo, mvute huyo.
Walidi, usijali kitu gani na wewe?
Ah, basi bye.
Oa, anazingua.
Azingui huyo. Na 5,000 tusebeze mtaani.
5,000?
Eh, 5,000 hii baridi jomba.
Yaani unamaanisha?
Sasa hapo sijaelewa kitu gani wewe wana nini mshangazi?
Mimi sio staili ya mavazi tu nimevaa, lakini simaanishi kwamba mimi nina hela.
Oa, mbona unambembeleza sana eh?
Eh? Namchelewesha uongo.
Wasogeza mali hiyo.
Bye.
Ndio vile. Tulia. Oh, chap chap hapo mjomba.
Naanza mimi fala naanza mimi fala.
Watulia. Watulia basi. Wamaliza chapo hapo babu.
Pia basi kwanza.
Wamshike vizuri hapo.
Eh, Walidi hapo.
Pia basi.
Tupige kelele.
Ah, mimi basi.
Wachangamka babu, changamka muda huu. Hea. Watembea babu. Maisha hiyo, tondoke, tondoke.
Unajua mdogo wako katika hizi harakati mwanangu ya leo ni zali mwanangu, za kiboko.
Mjomba wangu. Ah, sio poa. Mjomba wangu, sio poa ujue. Eh, baba. He. Wana hatari. Wana viuno vipaka chongo. Mjomba. Oya. Kama keki mjomba wangu.
Sema nini?
Kitu laini.
Mida ile ile kila siku tuko pale
Tunasikilizia. Muda mawito, muda walito, muda kusebenza.
Nani?
Baba mimi najua wote tupo ndani afu tunauliza nani pita nje nani.
Sasa unafanyaje? Kafungua.
Ah, mjomba.
Changamka basi. Unakuwa nale nale mdogo wangu na wewe. Vipi? Mbona hai hai, shida nini?
Mjomba.
Mbona mapepo mdogo wangu?
Yule mkaja.
Hmm?